Unaweka investment kubwa, unaajiri watu wa ovyo, wanajibu vibaya wateja. Baada ya miezi miwili mitatu atafungua mtu mwingine same business, tofauti ikawa ni customer service tu,
Na ukapigwa bao.
Akakupiga bao.
ukatoka hapo ukaenda kwa mganga. Issue sio za uganga.
Unaambia kuna mtu pale, kuna kitu kafanya. Kumbe ni customer care tu.
Lazima turudi. Adela, hawa raia wa kigeni wanaofanya kazi zetu hizi wanauza mahindi, unanielewa?
Anakuwa dalali.
Karibu muhindi, muhindi huu. Unauza muhindi kwa kompyuta. Ukitaka muhindi wa kuchoma baridi nauza kwa AI.
Kuhusu dafu.
Ni kwa sababu kuna, sisemi kwamba wanafanya sawa sawa kwa sababu ni kinyume na sheria, lakini sisi kama wazawa
Ni kweli. Nakuelewa.
tunawapa hiyo advantage kwa sisi kufanya kazi hovyo. Hatutaki kufanya kazi. Tuna watu wengi ambao tumekuwa tukizungumza hapa mara nyingi. Tuna vijana wengi wanaotoka bila senti moja nyumbani wanarudi wamelewa. Tuna vijana wengi wanaotoka bila kueleweka wanaenda kufanya kazi gani, na wanatuma mboga nyumbani na wanaleta chakula nyumbani, unanielewa?
Na wanarudi na chakula.
Kwa sababu nchi nyingi za Kiafrika bado zina milango mingi za fedha za bure. Ukienda Marekani, ukienda Ulaya, hautakuja kuokota senti moja.
Hivi eh?
Hauwezi ukakaa na mtu tu kiasara hasara kwamba amekupa 30,000, 40,000, 50,000 ya shughuli gani?
Umekula lunch. Kakununulia lunch.
Ukimwalika, ukimwambia una birthday nyumbani, utachoma nyama, atakuja na kinywaji chake yani. Unanielewa? Tanzania bado kuna pesa nyingi za bure. Nyingi za bure. Ndio maana kuna watu wengi wasiofanya kazi na wanaishi maisha mazuri.
Zipo.
Kuliko hata wewe unaifanya kazi.
Tujifunze kufanya kazi.
Jana na leo. Jana na leo.